Kila siku tunasema hatushindwi, hakuna kinachotuzuia. Itokee habari yoyote popote, lazima tuende. Na juzi kati tu ilikuwa tuende Nairobi, lakini kutokana na wananielewa watu wa, of course changamoto kama hizo zipo. Baadhi mnapenda mkachukue tukio fulani, lakini kati ya wenzenu mmoja labda anahofia hivi, mwisho wa siku anawatia hofu wote. Hizo mi naona ndio moja kati ya changamoto, lakini tunaamini na tumeshajipika vya kutosha, confidence za kutosha. Msimu mwingine unaambiwa kipindi ni ICU, TV ni DSTV. Tunawashukuru sana wanahabari.
Juma, upo karibu sana na upande wa Wasafi pia, haikuii ugumu labda au changamoto unapofanya hii kazi, hususan ICU, mambo ya umbea sana, ukiwazungumzia kwa namna hawakuletei changamoto?
Uzuri wanajua nipo kazini na huwa nasimamia katika miiko ya kazi. ICU itabaki kuwa ICU, Wasafi itabaki kuwa Wasafi. Inapokuja ICU basi nitasimama kama ICU Mbeya kutoka DSTV. Itapokuwa Wasafi nitasimama kama mtangazaji wa Wasafi, mwanafamilia wa Wasafi. Kwa hiyo kwenye kubamiza tutabamizana, kwenye kutetea tutateteana. Hivyo.
Sana na karibuni ICU,
Yaani hapa leo matajiri mpaka wote.
Tunajua, tunajua,
tunajua
Mimi niwaambie kitu.
tunajua.
tena.